So unajua, na ndio najaribu kuelezea. Unajua, niligusia kwanza, Huduma Kenya ni shirika ambalo linaleta shirika mingi za serikali. Shirika moja, na umesema kwa uzuri sana, ambalo tunashirikiana nao sana, naitwa Ministry of Interior. Na ndio nilikuwa najaribu kuelezea kwa sababu unakumbuka kwanza ulikuwa unasema Wakenya asilimia 49 peke yake. Ulikuwa unauliza mbona watu waendi kwa mtandao. So ndio hatutaki kufika pahali tunazuia mtu wote. Kwa kweli kuna huo mzee ambaye angetaka, akitaka, tumeshirikiana na Interior, machief, masub chief wako na hii information, wanafika. Na unajua hadi kwa Interior wanashikana pia na wazee wa vijiji kupatiana. Lakini najua sana unataka nikupatie list. Kama ni maneno ya huduma ya pension, una apply pension yako, kwanza lazima ulete stakabadhi za pale ulikuwa unafanya kazi. Hiyo ni kwanza. Hiyo stakabadhi ushajaza, utajaza fomu ya kuonesha una apply pension yako, na hiyo fomu itachukuliwa either kwa Huduma Center ama ile ingine niliongelelea ya huduma mashinani, kwa sababu tunajaribu kukaribia wazee. So kwa hii njia tunawezesha huu mzee asikuwe na shida yoyote, asikuje kuwa na changamoto yoyote ya kupata hii pension service.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Tuangazie swala tata la hivi majuzi la huduma namba. Ni swala ambalo idara ya usalama wa kitaifa imesema kwamba itawasilisha rufaa katika mahakama, lakini tuzungumzie ni kwa nini kati ya Wakenya milioni 3 waliojisajili kuchukua kadi za huduma namba, zile kadi ambazo zimechukuliwa hazifiki hata nusu milioni. Tatizo liko wapi?
Na hilo ni swali lingine nzuri, na kwa kweli singetaka tuangalie ati ni huduma tata, tunafaa kuiangalia kama huduma ya serikali. Lakini vile umesema, kwa kweli maneno haya yako kotini, na unajua kwa kweli hatufai kujadili maneno yote ya kotini hadi koti imalizane na maneno hayo. Na ningetaka tu kuuliza tuache koti ifanye kazi yake, na tutapata jawabu pale koti ambapo wataongea. Asante.
Swala la kuchukuliwa kwa huduma, kadi za huduma, hilo hujatujibu.
Kweli ndio nasema sasa, shirika la Huduma Kenya linashirikiana sana na shirika la Huduma Namba Secretariat, na shirikiano zetu ni katika hali moja ya kujisajili, na Wakenya wengi walikuja katika Huduma Center wakaweza kujisajili, na pia tunashirikiana kupatiana hizi Huduma Namba card. So njia yetu kabisa ni kukuja pamoja katika mradi wa serikali. Huu mradi wa serikali ni vile tu kumekuwa na changamoto moja ama mbili, na sidhani ningetaka kuingilia katika hali la kuongelea hizo nambari umepatiana, kwa sababu kuna kitengo ama shirika la Huduma Namba Secretariat, wale wenyewe ndio wana kauli ile haswa kuhusiana. Lakini ningetaka kusema huu ni mradi wa serikali ambao tunakuja pamoja kufikishia Mkenya huduma ambazo wangehitaji. Asante.
Na pengine unapozidi kusema kwamba ni shirika na kuhakikisha kwamba huduma za serikali zimewafikia Wakenya, pengine ni wakati Wakenya wajitokeze na kuchukua zile kadi za huduma namba.
Ni kweli, na nadhani nitakubaliana na wewe hapo kweli, kwa sababu Wakenya walienda wakajisajili, wakaelezewa na serikali kadi zao ziko tayari. Kile watu wanapata pia ni ujumbe mfupi SMS kukuelezea kadi yako iko tayari. So ni kweli kabisa tungewauliza Wakenya, lakini ni kusema haya maneno yote ni hali ya serikali kuendelea kupatiana huduma. Asante.